Kuna mfano mwingine kwenye Biblia wa Petro alipotazama Yesu alitembea juu ya maji, lakini alipoanza kuogopa alizama. Mchungaji anaweza akaja akafafanua zaidi baadaye. Sindio? Shehe kusoma nadhani hiyo habari ya Petro, namna ambavyo alivyokuwa akitembea kwenye maji wakati anamtazama Yesu alitembea, lakini alipoanza kuingia hofu tu akazama, si ndio? Inawezekana na sisi kuna vitu ambavyo pengine tunavifanya lakini hatujiamini, kwa sababu kwenye mindset zetu, kwenye akili zetu tuna mtazamo ambao ni nini? Ni hasi. Tutakuja tuone mtazamo hasi na mtazamo chanya ni upi. Tulisha kuisikia ile habari ya mtu alikuwa anasimulia kwamba si alikuwa akisikitika sana kwa sababu alikuwa hana viatu, alikuwa akienda shule bila viatu, lakini alipokuja kumwona mtu hana miguu akaona kumbe kila alichokuwa anakisikitikia hakikuwa sahihi, sio? Kwa hiyo hali ya akili inaathiri hata miujiza, si ndio? Si tunaona nani? Tunaona mfano kwa Petro, sio? Yaani hali yako ya akili inaathiri hata miujiza. Kuna watu tunaomba miujiza, lakini akili zetu haziruhusu kupokea hiyo miujiza. Katika kila biashara na tasnia, 80% inahusiana na watu pamoja na saikolojia. Kuna watu wanaanzisha biashara zinaanza vizuri tu, lakini baada ya muda biashara wateja wanaanza kukukimbia, sio? Kwa sababu pengine ya mtazamo ulionao kwenye biashara yako, sio? Mfano, wataalamu wa biashara watakuja watuelezee baadaye. Kuna kitu kinaitwa customer care. Na ni namna gani unazungumza na wateja wako, iwe unauza bidhaa, unauza huduma, sio? Akili yako ikiwa haiko vizuri, unaweza ukajikuta unalopoka tu vitu ambavyo hata wewe baadaye ukija kufikiria kwamba ungesemeshwa wewe kama mteja usingeweza kurudi sehemu ile ya biashara, si ndio? Sawa, tutakuja tuone baadaye. Takusila tutazungumza sana mambo ya afya, tunaweza kwenye biashara, lakini kuna namna ambavyo wewe usipokuwa sawa kiakili, wateja watakuja, utawajibu majibu ambayo hayafurahishi. Sio tu hayafurahishi mbele za Mungu, lakini pia hayafurahishi hata kwa wanadamu wenzako. Hata kama ungefanyiwa wewe vile usinge. Kumbuka siku ambayo ulienda kununua bidhaa sehemu ukatendewa vile ambavyo hukujisikia vizuri, ulitamani kurudi tena mara ya pili, hata kama wanauza bei ndogo kuliko sehemu nyingine, hautamani, si ndio? Kwa nini? Inawezekana vile ambavyo ulipokelewa na kutendewa kwenye biashara ile ilikuumiza kama binadamu. Ndio maana tunasema 80% inahusiana na watu pamoja na saikolojia. Unazungumza nini? Lakini pia kuwa na maarifa na sahihi ya kisaikolojia ni sharti kamili ya kuweza kufanikiwa na kuelewa maisha pamoja na biashara, kwa sababu maisha yetu yanazungukwa na watu. Ukiwa unafanya biashara utahitaji watu waje. Maana anasema kwa mfano unaenda sio yani unaenda kufungua kwenye mfanya biashara anakuwa na imani, sio kwamba unaenda kufungua biashara unasubiri watu ambao huna ahadi nao. Saa 12 sio ni saa 2 umefungua, unawasubiri waje watu ambao huna ahadi nao. Ndio maana anaweza kusema imani na mtazamo chanya. Sawa, lakini pia siku ambayo utakuwa hujapata mauzo ya kuridhisha, unatoka na kauli gani? Mwili wako unauambia nini na akili yako unaiambia nini? Ndio wale kuna baki pata kachangamoto kidogo, mimi sasa hivi mauzo kanisani haendi, yani hata kufua hafu, yani yeye sasa anaona hata kila kitu kwake kimefanya nini, kimevurugika, si ndio? Mtazamo.
Husika, basi unapaswa kuingia kazini sasa. Umeshazitambua hizo fursa, umezifanyia tathmini, sasa ingia wapi? Ingia kazini. Hiyo ni sehemu ya pili tutakapoenda kujifunza habari ya wazo la biashara. Ili uweze kuwa na fursa nzuri ya kuchagua, Aina sahihi ya biashara unapaswa kuzingatia mambo kama manne. Katika uchaguzi wa biashara yako mambo manne ambayo unapaswa kuzingatia. La kwanza ni ujuzi au elimu ulionayo. Elimu ulionayo katika kitu fulani inaweza kukupelekea wewe kuamua kufanya biashara kwenye eneo husika. Jambo la pili ni mambo unayoyapenda, hobbies. Yaani mimi labda ninapenda muziki, taongea pia kwenye wasilisho la pili. Jambo la tatu ni mahitaji ya soko, market demand. Soko linataka nini? Hicho ndicho ambacho kinapaswa kukudrive uende ukafanye kitu ambacho soko linakihitaji. Ukienda kufanya katika kitu ambacho si hitaji la soko, utaanguka, hautaweza kufanya biashara kwa sababu si hitaji la nini? Si hitaji la soko. Unakuja Dar es Salaam mwezi wa ngapi? Miezi ya joto ni mwezi gani? Miezi ya joto ni mwezi gani? Miezi gani? Miezi ya mvua si joto, alafu unauza makoti. Hivi inaendana hiyo kweli? Haviendani. Kwa hiyo sasa hiyo si hitaji la soko la watu hapo, la watu wa Dar es Salaam. Ukiendana na hitaji, ukiendana na kitu ambacho kinahitajika sokoni, unaweza ukauza na ukapata faida. Sasa kwenye hilo tu tayari inawezekana ukatambua kwamba yawezekana uliingia kwenye kitu ambacho hakikuwa hitaji la nini, hitaji la soko, na ukawekeza vitu vya kutosha. Matokeo yake watu hawakuja kununua kutoka kwako na hatimaye ukapata hasara. Jambo la nne ambalo tutakwenda kuliangalia kwa ufupi ni rasilimali. Rasilimali ulizo nazo zinaweza zikakudrive pia wewe kwenda kufanya aina fulani ya biashara. Sasa hivi tuangalie ujuzi ulio nao, ujuzi uliofanya nini, ulio nao. Kwa mfano, una taaluma fulani, una taaluma ya kuchomelea, inaitwa welding.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Za uzima.
Nzuri.
Hongera kwa hichi kinachoendelea kanisani. Labda kwa faida tu mtazamaji anayekutazama hivi sasa kupitia Costa TV angependa kufahamu labda kwa majina yako.
Mimi naitwa Mchungaji Lusekelo Mwakalindile, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato eneo hili la Mabibo. Ni eneo ambalo lina makanisa manne: kanisa la Mburahati, kanisa la Mabibo, kanisa la Lohanga na Mpakani.
Labda kwa faida pia ya mtazamaji angependa kufahamu siku ya leo, siku ya Jumatatu Sabasaba, siku ya kihistoria. Nini hasa kinaendelea kanisani hapo majira haya?
Leo tuna semina ya biashara na ujasiriamali ambayo ni semina ya siku moja, lakini itakuwa semina endelevu. Siku nyingine tutakuwa na semina kama hii, na tumekaribisha watoa mada watatu. Kuna mmoja ambaye ni mkufunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alikuwa anazungumzia juu ya afya ya akili na sehemu ya mtazamo katika kuathiri matokeo ya mfanyabiashara, na wa pili aliyewasilisha ni katika eneo la jinsi ya kuchagua aina ya biashara na kuandaa wazo la biashara, na mtu wa tatu atazungumzia juu ya sheria zinazozungumzia juu ya biashara, na kisha na mimi pia nitafanya wasilisho, maandiko matakatifu yanasema nini juu ya biashara.
Kwa nini mawasilisho haya yote mmeyapa jina la biashara na ujasiriamali?
Tumewapa jina la biashara na ujasiriamali kwa sababu mfanyabiashara ni mtu yoyote yule ambaye anajishughulisha na kuuza bidhaa au huduma, lakini mjasiriamali ni zaidi ya mfanyabiashara. Mjasiriamali ni mtu anayeweza kubuni, ni mtu ambaye anaweza kutambua fursa, ni mtu ambaye ana malengo ya juu na anaweza akajitegemea katika kuanzisha wazo la biashara.
Kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana wanaosema kwamba hakuna ajira. Katika semina hii unatoa wito gani hasa kwa vijana?
Wito ni kwamba ni kweli kuna kazi za kuajiriwa na ni za muhimu kabisa, lakini ukweli mwingine ni kwamba sio lazima uajiriwe. Unaweza ukajiajiri wewe mwenyewe. Unaweza ukabuni kuanzisha bidhaa au huduma fulani na watu wakaja kukupatia fedha kwa kununua bidhaa au huduma zako. Kwa hiyo inawezekana kujiajiri.
Tutegemee semina hii itaenda mpaka siku gani?
Hii ni semina ya siku moja, lakini itakuwa ni programu endelevu. Tunafikiria kwamba ndani ya miezi mitatu angalau tutakuwa na semina kama hizi mara moja au mara mbili ndani ya miezi mitatu.
Kwa faida tu ya mtazamaji, pia ungependa kumkaribisha kanisani kwa mawasiliano pamoja na location ili kufahamu.
Yaani namkaribisha katika kanisa la Mburahati ambalo kama unatoka Dar es Salaam mjini ukifika Magomeni Kagera unakuja upande wa kushoto karibu na Simba Oil kuna kanisa la Waadventista wa Sabato la Mburahati. Lakini katika jiji la Dar es Salaam mahali popote ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato lipo, mambo haya yanayofundishwa hapa yanafundishwa hata huko.
Mungu akubariki sana mchungaji, uwe na siku njema na wakati mwema.
Asante sana mwandishi wa habari.
Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Hongera kwa kipindi, hongera kwa fundisho la siku ya leo.
Asante, asante.
Umetufundisha vyema na tumeelewa vyema, lakini nilikuwa na swali langu moja, ningependa kulifahamu hususan katika nyanja ya biashara pamoja na saikolojia. Ulizungumzia kuhusiana kwamba hakuna anayefanikiwa pasipo kuumia, na baadhi ya watu wanaamini lazima ufanikiwe hasa kibiashara utatoa sadaka ukijiaminisha katika imani za kishirikina, pamoja na wengine wakiamini katika imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Kama mwanasaikolojia, kama nguli wa biashara, unalizungumziaje hili?
Asante. Kitu ambacho nilikuwa nazungumza ni nguvu ya mtazamo, hasa mtazamo chanya katika kuweza kumsaidia mfanyabiashara yoyote ile bila kujalisha ni mfanyabiashara mdogo au mfanyabiashara mkubwa kuweza kufanikiwa. Kumekuwa kuna hizi dhana ambazo zinakuwepo za kwamba mtu ili aweze kufanikiwa labda ni ama amtegemee Mungu au zile nguvu za kishirikina. Sisi katika mtazamo wa kisaikolojia tunaamini kwamba chochote kile anachokiamini mtu kina nguvu kubwa ya kuweza kumuongoza kwenye nini anachoweza kukifanya kwenye maisha yake. Kwa hiyo ndio maana utakuta yule anayeamini kwenye Mungu kuna namna ambavyo anapofanikiwa na kufeli kwenye biashara au kwenye jambo lolote analolifanya, anaamini kwamba amefanikiwa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na ameshindwa kufanikiwa kwa sababu pia ya Mwenyezi Mungu. Vivyo hivyo kwa mtu ambaye ana imani nyingine, kwa mfano wenye imani ambazo ni za kishirikina, yeye anakuwa anaamini kwamba anafanikiwa kwa sababu ya ile nguvu ambayo anaitumia ambayo sio ya kimungu. Lakini pia na pale anaposhindwa kuamini, anaposhindwa kufanikiwa, anaamini kwamba ameshindwa kufanikiwa labda kwa sababu kuna watu wengine ambao labda wametumia nguvu anazoziamini yeye, wamemzidi kwenye zile nguvu, ndio maana wao wakaweza kufanikiwa. Sasa mtazamo wangu na mtazamo wa kisaikolojia ni kwamba tunaamini kwamba mafanikio yoyote yale, si tu katika maisha lakini pia kwenye biashara, yanaanzia na namna mtu anavyoitazama biashara na anavyoitafsiri biashara yake. Yanaanzia na kile ambacho kinaendelea ndani ya akili na mawazo yake na mtazamo wake. Ndio maana tunasisitiza kwamba mtu anapokuwa na mtazamo ambao ni chanya kwenye maisha na biashara yake, anakuwa ni mtu ambaye ni mwepesi wa kuona fursa mbele yake, lakini pia anapokutana na changamoto zote zile kwenye biashara na maisha yake, anatafuta namna ambayo hata akiwa anapata sababu 99 za kumfanya aweze kukata tamaa kwenye kile anachokifanya, yeye atajitahidi kuweza kutafuta sababu moja tu ambayo itamfanya aone kuna fursa mbele yake ya kuweza kukua na kufanya mabadiliko zaidi na kuweza kufanikiwa kwenye kile anachokifanya kwenye maisha yake, kama ni kwenye biashara, na kuamini kwamba siku zote hazilingani kwenye biashara, siku zote hazilingani kwenye maisha. Kama kuna kupata, kuna siku pia ataweza kukosa. Na ndicho ambacho tunakisema sasa kwamba watu waweze kuwa Na mtazamo ambao ni sahihi na mtazamo ambao ni chanya zaidi ili aweze kufanikiwa. Ndiyo maana nikasema kwamba ili uweze kufanikisha kwenye jambo lolote lile, kuna namna ambayo kila kitu ukitaka kufanikiwa kwenye maisha kuna sadaka, kuna vitu ambapo mtu atalazimika aweze kujinyima ili aweze kufanikisha kwenye jambo ambalo analifanya. Mfano kama ni kwenye biashara, mtu anatakiwa ajinyime kufanya vitu ambavyo vitamfanya asitumie mtaji aliyouwekeza, lakini pia asitumie faida au asitumie faida yote anayoizalisha kwenye biashara yake, ili aweze kuendelea kukusanya mtaji na faida zaidi na biashara yake izidi kukua na azidi kufanikiwa kwenye biashara yake, lakini pia na kwenye maisha yake ya kawaida, kwenye maisha yake ya kila siku.
Kama rais wa wanasaikolojia Tanzania, una lipi la kuambia hasa vijana wenye ndoto ya kufanya biashara?
Kikubwa cha msingi ambacho naweza kuzungumza ni kwamba siku zote tunapokuwa tunapanga mipango yetu kwenye maisha yetu, tunapofanya mambo yetu mbalimbali ikiwemo biashara, kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kuzingatia na ni mtaji mkubwa na wa muhimu kwa kila anayenisikiliza na kunifuatilia muda huu ni kuwa na afya. Na afya yenyewe haimaanishi tu afya ya mwili, afya ya akili pia ni kitu ambacho ni cha msingi, kwa sababu mtu anapokuwa na afya nzuri ya akili au afya njema ya akili, anakuwa na uwezo wa kutambua uwezo alionao na fursa zilizopo mbele yake, lakini pia anakuwa na uwezo pia wa kukabiliana na changamoto za kila siku kwenye maisha bila kumwathiri kwenye shughuli zake za kila siku, lakini pia anakuwa na uwezo mzuri wa kushiriki kikamilifu na kwa mafanikio makubwa kwenye jambo analolifanya, iwe ni biashara, iwe ni masomo, iwe ni kuishi na watu wengine, lakini pia inamfanya awe na mchango chanya kwenye maisha yake yeye binafsi, maisha ya familia yake, jamii pamoja na taifa kwa ujumla. Hivyo basi, ninasisitiza wakati tukiwa tunawekeza na kutumia nguvu nyingi na muda mwingi kuweza kulinda mambo mengine tulionao kwenye dunia hii na maisha yetu, ni muhimu pia kuhakikisha kwamba tunalinda na kuimarisha afya zetu za akili ili tuweze kuwa na ufanisi mzuri kwenye yale ambayo tunafanya kwenye maisha yetu.
Shukrani sana, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa faida tu anayekutazama hivi sasa kupitia Costa TV, kwa majina yako tu walau hata mawili.
Kwa majina naitwa Esther Kimori, ni mshiriki wa kanisa la Luhanga. Nimehudhuria katika semina hii katika kanisa la Mburahati.
Semina ya leo hasa inakufundisha nini na inakutoa wapi kupeleka sehemu gani?
Semina ya leo imenifundisha mambo mengi sana, lakini mojawapo ya jambo ambalo nimefurahia ni kwamba ni namna ya utafiti wa biashara na uhitaji wa watu. Ni namna ambavyo unatafuta soko la watu, sio uuze kitu ambacho unataka wewe, ila unatakiwa uuze kitu ambacho soko linahitaji.
Kwa hivyo kwa faida tu anayekutazama hivi sasa akiwa nyumbani, mwambie tu somo hili analipatia wapi na sehemu gani hasa aje kuchukua.
Somo hili analipatia katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mburahati. Tumekuwa na semina nzuri sana na tunawakaribisha, tutakuwepo mpaka saa 2 usiku.
Mwenyezi Mungu akubariki sana na nikutakia wakati mwema. Toa salamu tu kwa watu wawili walau.
Napenda kutoa salamu kwa mwanangu Veda Jacob akiwa pale Mbezi, Mbezi kwa Msuguri, na mama yangu mpenzi akiwa pale Shirati Rorya, kijiji cha Minigo.
Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina.